Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakushukuru Mungu wetu na Baba yetu ambaye umekuwa pamoja nasi tangu asubuhi na hata kutukirimia neema ya jioni ya leo. Mungu, tukaweze kulitumikia kusudi lako. Baba yangu, ninakushukuru kwa wema wako na kwa fadhili zako nyingi. Ninakushukuru Mungu wa mbinguni ambaye umetufadhili kwa namna ya kipekee mno. Rehema zako na fadhili zako Baba zimetujalia kuwa hivi tulivyo. Tusamehe tulivyoshindwa kutimiza wajibu ambao tulipaswa kutimiza katika siku njema leo, lakini pia tusamehe kwa uovu, makosa na dhambi zetu. Tutakase kwa damu yako ya thamani katika roho zetu, nafsi zetu na katika miili yetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, asubuhi nilijenga msingi wa hatua ya tano ya kumwomba Mungu ombi muhimu sana kwamba atusamehe makosa yetu kama na sisi tunavyowasamehe wanaotukosea. Jambo moja la msingi sana ambalo ni ombi muhimu sana kwenye maisha yetu. Mathayo 6:14 na 15 nasema, kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi, bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu. Hili ni ombi ambalo Bwana Yesu analiweka kwenye mipango mikakati yetu ya maombi, kwamba tusipowasamehe watu makosa yao, hata na sisi tusitegemee kusamehewa. Mara kadhaa huwa ninajaribu kujiuliza sana namna ambavyo sisi wanadamu we are very judgmental. Tumezidi sana tabia ya kuhukumu wengine. Tunajisahau kwamba sote tumepewa neema moja na Mungu, lakini wengine tume occupy ile neema kujiona kana kwamba sisi ndio tulistahili. Na hii ni makosa ambayo wengi wetu yatatupeleka jehanamu. Moja ya jambo ambalo tunapaswa kuelewa sana, mpendwa mwana wa Mungu, tusijidanganye tukadhani kwamba sisi ni wakamilifu. Tumia muda wako mzuri kukaa magotini kuomba rehema kwenye maombi yako ya kila wakati. Kuna mazingira mengi tu tunapungukiwa na utukufu wa Mungu. Mazingira mengi sana. Mazingira mengi sana. Kwa hiyo, kwa sababu tuko chini ya neema ya Kristo, tuna kila sababu ya kusamehe na kuachilia. Kuna watu wanajifungia milango ya baraka kwa sababu ya kutokusamehe maishani mwao. Na baadhi ya watu wameumizwa na wazazi wao kiasi kwamba hawataki kuona wala kuwasiliana nao kabisa. Kuna watu wameumizwa na wake au waume zao hata hawataki kusamehe kabisa. Kuna watu wameumizwa na ndugu na jamaa na marafiki wala hawataki kusamehe. Hili ni moja ya mambo ambayo kwa kweli huwa linaniacha hoi na kunishangaza. Hatustahili kuitwa Kristo kama sisi hatuko tayari kusamehe kama Kristo alivyosamehe. Kabisa. Hatuna tofauti na wapagani. Hatuna tofauti na wapagani. Tena nafikiri wewe ni zaidi ya mpagani ambaye hajawahi kukutana na Yesu maishani mwake. Mtu aliyekutana na Yesu, kusamehe si jambo la kujadili, ni lazima. Bwana Yesu anasema, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni, maana yeye huwaangazia jua lake waovu na wema, huwanyeshea mvua wenye haki na wasio na haki. Maana mkiwapenda wanaowapenda ninyi, mwapata thawabu gani? Hata watoza ushuru je, hawafanyi hivyo hivyo? Mpendwa mwana wa Mungu, nampenda Mungu kwa sababu yeye ni Mungu mwenye rehema na neema na anasamehe. Nampenda sana huyu Mungu. Huwa sioni haya kumkimbilia Mungu wangu wakati wote kwa ajili ya kuomba rehema.
maana kwake kuna msamaha. Kama ambavyo yeye hutusamehe, ndivyo anavyotuagiza nasi tuwasamehe wale wanaotutendea mabaya. Na huwa kuna siri kubwa sana hapa. Nafikiri kesho nitaizungumza. Kesho nitaizungumza kwa upana. Kuna siri kubwa, mpendwa mwana wa Mungu, kumwombea adui yako. Kumwombea adui yako. Sasa hili linaweza likakushangaza kwamba hata ndani ya kanisa watu hawawezi kusameheana. Na Bwana Yesu anasema sio tu kusamehe, lakini pia tunapaswa kuwaombea kabisa. Na kuhakikishia mpendwa mwana wa Mungu katika jina la Yesu, ukijifunza kumwombea adui yako, hutakuja kujua uchungu wako ulikoishia. Na kuhakikishia hili, jifunze kumwombea adui yako. Kwenye kusamehe kuna nguvu ya ajabu sana. Hupaswi kutunza hasira ya kutokusamehe ndani ya moyo wako ndugu. Hupaswi. Hupaswi hata siku moja. Andiko anasema wote tumefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Sisi sote tunaangukia katika mapungufu mengi. Sote tunaanguka kila leo katika maisha yetu, kwa vinywa vyetu. Nafikiri Yakobo anasema twajikwaa katika mambo mengi. Inapotokea mtu amekuumiza, ni vizuri ukasamehe ili uwe huru. Ili uwe huru ndugu. Mtu ambaye hajasamehe hawezi kuwa huru. Huwezi ukawa huru. Unawezaje kuwa na ujasiri wa kwenda mbele za Mungu kama moyo wako haujasamehe? Umejawa na mahasira, umejawa na vinyongo vya kutokusamehe. Wawezaje kuomba ndugu? Mungu gani huyo unayemuomba wakati wewe umeshindwa kumsamehe mtu ambaye unamuona kwa macho ya damu na nyama? Mungu gani huyo unayemuomba wakati umeshindwa kumsamehe jirani yako au ndugu yako au mtu ambaye uko naye kwenye ibada, kwenye kanisa lako moja? Mungu gani huyo? Warumi 13 mstari wa 8 mpaka 10 anasema, msiwiwe na mtu chochote isipokuwa kupendana, kwa maana ampendaye mwenzake ameitimiza sheria. Maana kule kusema usizini, usiue, usiibe, usitamani, na ikiwapo amri nyingine yoyote, inajumuisha katika neno hili ya kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako. Pendo halimfanyii jirani neno baya, basi pendo ndilo utimilifu wa sheria. Mwana wa Mungu, Mungu wangu aweze kukusaidia. Neema ya Kristo iwe juu yako. Tujifunze kusamehe na kuachilia. Maandiko anasema mtu akisema nampenda Mungu naye anamchukia ndugu yake ni muongo. Kwa maana asiyempenda ndugu yake ambaye amemuona hawezi kumpenda Mungu ambaye hakumuona. Baba, ninalibariki jina lako. Neno lako ni kweli na hakika. Baba, ninaomba utusamehe. Turehemu Baba yetu kwa mazingira ambayo Bwana tumeshindwa kusamehe. Baba, ninaomba utusamehe. Na ninaomba Roho Mtakatifu tusaidie kuweza kusamehe wengine. Naomba Roho Mtakatifu tusaidie. Ninaomba Baba yangu utusaidie. Neema yako ya kusamehe Bwana, ninaomba ikawe juu yetu. Neema yako Mungu ya kuachilia, ninaomba ikawe juu yetu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tufundishe kuwaombea wengine ambao wametukosea katika maisha yetu, ili tuweze kuwa huru katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, ninakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema, kwa maana fadhili zako ni za milele. Ninamdhabihu mtoto wako huyu usiku huu anapoenda kupumzika. Ninamwombea neema mapumziko Mungu mikononi mwako. Ninamficha kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo. Ninamficha kwenye vilindi vya damu ya mwana kondoo Yesu Kristo. Baba yangu, ninaomba ukamwatamie yeye na malango ya nyumba yake. Ninasimama kinyume na kila nguvu za giza, kila nguvu za pepo wachafu usiku wa leo, kila nguvu za majini, kila nguvu za uchawi ambazo zimekuwa zikimnyemelea mtoto wako huyu. Ninavunja na kuharibu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Baba, ninamwachilia mikononi mwako. Ninaomba neema yako ikamwatamie sawa na fadhili zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana Mungu, nikutakia baraka za Mungu.
Siku ya leo. Mungu aliye hai akubariki na kukutunza. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida Shagiru, 0758443873. Mungu akubariki.